Waandaaji wa shindano la Miss Tanzania, kampuni ya The Look Company ambayo inasimamiwa na Miss Tanzania wa zamani Basila Mwanukuzi, wamelikataa gari aina ya Passo ambalo alikuwa akabidhiwe mshindi wa shindano la Miss Lake Zone litakalofanyika Jumamosi hii huko jijini Mwanza. Hii ni kutokana na ukukuu wa gari hilo ambalo limetrend mtandaoni huku watu wakiliponda kutokana na ukuku wake. Ni gari fulani hivi, gari dogo aina ya Passo ambalo wao wenyewe wanasema kwamba lina thamani ya shilingi milioni 8. Sasa Basila Mwanukuzi amesema kwamba hilo ni gari ambalo haliendani na hadhi ya mashindano hayo na kwamba hawajaliafiki kuona kwamba anapewa mshindi wa Miss Lake Zone. Kwa hiyo walichokifanya sasa ni kuandikia barua waandaaji wa shindano hilo la Miss Lake Zone kuwaeleza kwamba hilo ni gari ambalo hawapaswi kumkabidhi mshindi, na barua hiyo vile vile imekwenda nakala yake kwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa ajili ya reference. Nadhani sasa hivi kampuni hii mpya ya The Look Company inajaribu kuondoa hizi kasoro ndogo zilizokuwepo hapo awali katika shindano la Miss Tanzania ambalo mwanzo lilikuwa likiandaliwa na kampuni ya Lino Agency ya Hashim Lundenga, kwa sababu hivi vikasoro vidogo vidogo ndivyo ambavyo vilikuwa vikifanya Miss Tanzania ionekane mieyusho. Kwa hiyo wao wako strict sasa hivi na wamewaeleza kabisa kwamba hilo ni gari ambalo halina hadhi ya kuona kwamba anapewa Miss Lake Zone. Yes, wajipange kuweza kutafuta zawadi nyingine, lakini sio kwa Passo hii ambayo matairi yake kama unayoyaona watu wameyazumu na yanaonekana kwamba ni matairi makukuu kweli kweli. Unaionaje hii gari? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.